Naitwa Ngomo Media, nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kwa urahisi wa kuweza kupakua nyimbo kutoka ama kwenye website ya Ngomo Media ni kudownload application yake ambayo inapatikana kwenye Google Play Store. Inaitwa Msanii Kitaani Kwako, yani msanii wa kitaani kwako. Tunakusogezea hapa ndani ya Ngomo Media na imezoeleka kwamba Ngomo Media utakapokutana kitu chochote ndani ya website ama YouTube channel ya Ngomo Media basi kinakuwa kinahusu singeli, kama ni interview na wasanii wa singeli. Lakini leo kuna kitu cha tofauti. Utofauti huo mimi siujui, lakini ni tofauti na vile ambavyo huwa inakuwaga, yani singeli. Basi twende tukafahamu huo utofauti wa leo uko vipi na leo kuna kitu kipi. Langu jina naitwa Charming Charles na hii ni Msanii Kitaani Kwako, yani msanii wa kitaani kwako. Kama nilivyosema kwamba leo tuna kitu cha tofauti, basi twende tukafahamu huo tofauti ambao leo upo ndani ya Msanii Kitaani Kwako hapa Ngomo Media. Utofauti huo uko vipi? Inakuwaje bro?
Salama se.
Nataka ujiintroduce kidogo, utueleweshe wewe ni nani, jina lako ni nani, umetokea wapi na unafanya nini?
Kwa majina naitwa ShadrackMpama, nafanya mziki wa Injili, yani gospel.
Okay, labda kabla hujaingia katika gospel ulikuwa unafanya kitu kingine, labda mziki wa aina nyingine?
Ya mwanzo nilikuwa nafanya mziki wa Bongo Flava, ila baadaye nikaja kuchange, ndo sasa hivi nafanya mziki wa Injili.
Nataka kufahamu wakati unafanya hiyo Bongo Flava ilikuwa vipi na ni kipi ambacho kilikufanya au kikakumotivate kikakuseduce umove kutoka kwenye Bongo Flava na kujump katika gospel?
Mimi kwanza nimezaliwa kwenye maadili ya kiimani zaidi, ila baada ya kuwa nimefika mjini nikajikuta nimevutwa sana na mziki wa Bongo Flava, nikaanza kufanya, lakini baada ya kuona huu mziki hautonipeleka sehemu ambako nimelelewa, nikauacha nikafanya mziki wa Injili.
Lakini kwangu mimi naona kama kingine ambacho labda ulipatia zaidi kuja kwenye gospel ni kwamba appearance yako imekaa kwenye gospel, yani ungekaa huko kwenye Bongo Flava kidogo kama ingekuwa changamoto.
Hata hiyo inachangia kwa sababu unajua unapozaliwa, ukizaliwa kwenye vitu vizuri kama hivi, nimezaliwa kwenye gospel, kule mimi nahisi kama nilikuwa napotea, ila baada ya kuona napotea nikatoka mara moja kabla sijaharibikiwa, ndio maana nikaja huku kwenye gospel ambao naona kunalipa zaidi.
Umeniambia kuhusiana na maadili uliokuwa nimetoka katika maadili yenye dini, na ndio kitu ambacho kimekuwa ni kama the main reason wewe kumove kwenda katika gospel. Kwani maadili yana nguvu gani kumfanya mtu aishi katika kile ambacho labda alikuwa nacho?
Maadili ambao unakuwa umelelewa na wazazi wako. Kwa mfano unaweza ukazaliwa wazazi wako nakwambia hiki usifanye na hiki usifanye, ukitaka kufanya hiki utaharibikiwa hivi, na ukitaka kufanya hiki utafanikiwa hivi. Ndio vitu ambavyo vilinivuta sana kuja kwenye mziki wa gospel baada ya kuwa nimeshauriwa na wazazi, endapo utafanya hivi utaharibikiwa hivi. Mwanzo unaweza ukapaona ni pazuri, lakini mwisho ukaona ni pabaya.
Wape comment watu wanaofanya Bongo Flava, naona kama unakuwa against nao sana.
Mimi ambacho naweza kusema ni washauri wanaopiga Bongo Flava ni kuja huku tukafanya mziki wa Injili, kwa sababu naamini mziki wa Injili kwanza unalipa kuanzia duniani na mbinguni unalipa.
Hapo kwenye kulipa mbona kama tunapishana kidogo. Hivi ni msanii yupi ambaye unaweza ukamcompare na mtu kama Diamond Platnumz katika mafanikio wa gospel? Kwa sababu unasema una mafanikio different na muziki wa Bongo Flava.
Kwanza mimi nadhani nisimzungumzie Diamond kwa sababu Diamond ni wa sasa. Kuna wasanii wa nyuma ambao tunaweza tukawazungumzia na tukawazungumzia wasanii wa nyimbo za Injili wa nyuma ambao wamefanikiwa.
Ndio huyo msanii ambaye kafanikiwa ambaye unaweza ukacompare mafanikio yake na watu wa level kama zile.
Kwanza ukiangalia mziki wa Injili, anayeanza na mziki wa Injili huwa wengi wanamaliza vizuri, lakini wanaoanza na mziki wa Bongo Flava wengi wanamaliza vibaya, wengi unakuta wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wengine wanakuta ni mateja. Lakini ukiangalia walioanza zamani kwenye mziki wa Injili sasa hivi ni watu wenye heshima zao, ni wachungaji, mabishopu, wana heshima sana kwa jamii. Tofauti na mziki wa Bongo Flava, ukiangalia walioanza before mwanzo, hata before kabla ya Diamond, sasa hizi ni watu ambao hawako kwenye ramani hata ya maisha bora. Lakini ambao wanafanya mziki wa Injili wanafanya mambo mazuri. Sasa hivi ukiangalia hata kina Mwasasu, Kina Yangarasoni saizi ni wachungaji na maaskofu. Kwa hiyo sasa mziki wa Injili unalipa kuliko mziki wa Bongo Flava.
Okay, anyway, maana tukiongea inaweza ikawa ni mada kidogo. Wakati upo kwenye Bongo Flava, ni track ngapi ambazo tayari ulishafanya ukarelease ukapeleka kwenye radio, and what about collaboration ukiwa wakati upo kwenye upande wa Bongo Flava?
Nimewahi kufanya nyimbo 5. Nyimbo wa kwanza nilifanya Temesha Record kwa Kidibwai, na nyimbo mbili nilifanya kwa Amiga Tiger pale Kariakoo, na nyimbo mbili zingine nilifanya Apex Record chini ya producer D. Amenifanyia nyimbo mbili, na wimbo mwingine ambao nimefanya kwa Apex Record. Wa kwanza nimeimba peke yangu na wa pili nimeimba na PNC, na ulikuwa na mwondoko wa singeli singeli. Lakini baada ya kuchuja nikaangalia kwanza ambaye nilikuwa nimemshirikisha mwenyewe hana hata ramani ya maisha. Nikaona kwa nini sasa kama huyu ambaye nimemshirikisha mimi nilikuwa nafikiri niende naye, lakini bado yeye mwenyewe naona kama vile anauchukia huu mziki. Kwanza yeye mwenyewe ndo alikuwa wa kwanza kunishauri huu mziki bana unaokuja huu utakupoteza. Utakupoteza, kwa sababu nimekaa sana na PNC. Akaniambia huu mziki utakupoteza kwa sababu hata sisi tumeharibikiwa mambo mengi.
Lakini mimi naona kama ulishauriwa na mtu ambaye mwenyewe ramani zake zime, unajua kulikuwa kuna kitu fulani ambacho kipindi ambacho tupo wadogo ulikuwa ile kwamba ukiwa labda mtu anacheza mpira au anafanya nini, mzazi wako anakupa mfano wa mtu aliyefeli. Mwangalie fulani alicheza sana lakini hajatoka, lakini akupi mifano ya watu waliofaulu. Sasa wewe inaonekana kama ulitoa concept ya kusema sijui mziki kuharibika kwa mtu ambaye mwenyewe amemshinda, kwa sababu kuna watu ambao wamefanya na wakafanikiwa. Sasa inakuwa vipi wewe unatoa concept kwa mtu ambaye mwenyewe yani maisha yake tu amempiga chenga? Kwani labda usingepata labda ushauri kutoka kwa watu wengine ambao labda wamekuwa juu wakakwambia 1 2 3, ingekuwa kitu kizuri zaidi.
Hata huyu aliyenishauri alinitolea mfano kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye mziki na watu ambao hawajafanikiwa. Mfano alinitolea kwa watu ambao wamefanikiwa, ambao tunaona wamefanikiwa kwenye mziki, lakini akaniambia usione wamefanikiwa, lakini ndani yake kuna siri ambao hata wao wenyewe kuchomoka kutoka wanashindwa. Na hivi majuzi tumeona kuna mwimbaji yule wa kike Vanessa anasema amechoka sana kuishi kwenye mziki. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe kwenye mziki huu hawa watu ambao tunaona wanafanikiwa, lakini kuna siri. Na mimi nikaona kweli kabla sijaingia huko ngoja nitoke kabla, kwa sababu ninashauriwa na mtu ambao yuko huko huko, nikajua ni kweli, na ndio maana nikaja huku, na huku kunalipa sana huku.
Okay. Tuzungumze kuhusiana na movement yako. Nataka kufahamu apart from maadili, nini kingine ambacho kilikupa, yani kilikusijuu sana ukasema okay, inabidi ni move apart from maadili, sijui ulikuwa wapi, kingine kipi ambacho kilikushawishi zaidi ukaenda kwenye gospel?
Kilichonivutia ni kwamba unapokuwa uko huku, kwanza uko sehemu sahihi ambapo hata kwanza jamii haitokufikiria vibaya, halafu pia hata hutakuwa unamkosea muumba wako. Kwanza huku tunamsifu Mungu, tofauti na huko Bongo Flava wanasifu wachumba zao, wapenzi wao. Kwa hiyo sasa hata Mwenyezi Mungu anapenda umtaje yeye, sio utaje wanawake, sio utaje vitu vingine vya duniani. Kwa hiyo huku kunalipa na kuna faida na ni kuzuri sana.
Okay, kabla tuja move kwenda kwenye gospel, kuongelea gospel, kuna kitu nataka nikifahamu ambacho kipo out kidogo na yani OP out of point na hiki ambacho tunakifanya hapa. Unasema mnaimba kwamba Mungu anapenda, si vitu kama hivyo. Hivi nataka hiyo concept ya Mungu aimbiwe, mimi sijui ilipo. Labda unaweza ukanielewesha kwamba concept ya Mungu anataka aimbiwe imetokea wapi, kwa sababu for what I know ni kwamba Mungu anataka kuabudiwa. Kwa sababu hata muziki unavyosema Mungu aimbiwe, unaenda kurekodi kwenye studio ambazo unarekodi wakina Rayvanny, beats, sound inakuwa ni vile vile, performance ni vile vile, yani utofauti tu ni maneno. Umeona? Sasa hiyo concept ya Mungu anataka kuimbiwa hiyo wewe unaweza ukanielewesha labda iko wapi au unaweza ukaipata wapi?
Unaposema kumwimbia Mungu, Mungu anahitaji sifa, na sifa imebeba uimbaji, kuomba na kutoa. Kwa hiyo kama huwezi kukamilisha hivyo vitu, na maana hujampa Mungu sifa zake, kwa sababu lazima umtolee sadaka na lazima umuimbie, yani sifa, na lazima umuombe. Kwa hiyo sasa Unaposema tunatumia vyombo vya studio, labda wanaenda kina Diamond, kina Rayvanny, nataka uelewe kwanza mwanzilishi wa sifa na mwanzilishi wa hivyo vyombo kwanza ni Mungu mwenyewe, kwa sababu tunapomkumbuka shetani alikuwa anaitwa Lucifer, ndo alikuwa anapiga hizo gitaa unazoziona, ndo alikuwa anapiga hivyo vinanda, hivyo vyombo vyote alikuwa anavipiga yeye kule mbinguni. Kwa hiyo sasa wao ndo wanaviona kama ni vya shetani, lakini vile vitu ni vya Mungu, kwa sababu Mungu ndo aliviumba na vitu vyote vilivyoko duniani ni milki ya Mungu, sio milki ya shetani.
Kitu cha mwisho kidogo kabla tuja move hapa hapa tuko katika out of point, ni kwamba mimi ni Muislamu, kwa kutokana na dini yangu inavyoniambia kwamba mziki ni dhambi, na maana ya mziki sio mashairi. Mziki ni sound, yani kwamba ikishatengenezwa pale beats ule ni mziki. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kwanza tunakubaliana kwamba mziki ni sound na sio mashairi.
Kwangu mimi sikubaliani nalo. Ninachokiamini mziki ni muunganiko. Ukisema mziki ni muunganiko wa mashairi na mdundo. Ukisema vile vyombo vikipigwa vyenyewe, ule sio mziki, ule ni mdundo. Ukiunganisha, ukiimba bila ule mziki, ina maana unaimba mashairi. Sasa ukishaimba yale mashairi ukachanganya na ule mziki, ndo unakuwa mziki kamili.
Okay, sawa. Poa, tuje katika gospel. Mpaka sasa hivi usha release ngoma ngapi, labda album? Kwa sababu wasanii wanaoongoza kwa kurelease album ni wa gospel. Mtu anaweza tu akawa ni upcoming, hajasogea hajawa mkubwa sana, lakini unakuta kasha release album 2, album 3, album 1. Wewe una album labda usha release ngoma ngapi huku kwenye upande wa gospel sasa?
Mpaka sasa mimi tayari nina albamu na albamu yangu tayari nishaipandisha mtandaoni. Kama utahitaji kuitafuta, albamu yangu ina nyimbo 7. Kuna nyimbo ambazo wimbo wa kwanza ambao umebeba albamu unaitwa Mwambie Yesu. Kuna wimbo unaitwa Wakati wa Majaribu, na huu wimbo wa Wakati wa Majaribu tayari nimeshaufanyia video. Na kuna wimbo wa tatu ambao unaitwa Amejibu Maombi Yangu. Wimbo wa nne unaitwa Asante Baba. Wimbo wa tano unaitwa Vumilia Utashinda. Wimbo wa sita unaitwa Acha Nikusifu. Na wimbo wa saba sasa unaitwa Hongera Magufuli. Ni wimbo wa kumpongeza kwa utendaji wake mheshimiwa wetu anachokifanya, kwa sababu katika marais ambao tumekuwa nao, huyu nahisi kama ni tunu la Tanzania.
Okay, hayo masuala ya nyimbo tutaongea kidogo. Kuna vitu nataka nikuulize. Tunamwona GOODLUCK GOZBERK na kuna nyimbo yake inaitwa Nibadilishe, kama sijakosea, niko na ubaya baba nibadilishe. Ni nyimbo ambayo ina mdundo wa Bongo Flava na amekuwa akifanya hivyo katika nyimbo zake nyingi na kwa katika mdundo wa Bongo Flava. Na pia ni msanii ambaye alisha perform katika jukwaa la Tigo Fiesta, ni Fiesta. Sasa hivi ni sahihi kwa msanii wa Injili kutumia midundo ambayo ina unaweza ukaicompare na midundo ya Bongo Flava then kuperform katika matamasha ambayo yamekuwa yakitumika kuperform ama wasanii ambao wanakuwa jukwani ni wale wa Bongo Flava?
Kwanza tukija kwenye midundo, hakuna mdundo wa Bongo Flava. Mdundo wote ni mdundo unaendana labda na mandhari haya. Kwa hiyo hata ule wimbo wa Bongo Flava unaweza ukaubadilisha maneno ukawa wimbo wa kumsifu Mungu. Kwa hiyo hakuna midundo ya kusema huu ni mdundo wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi gospel hip hop ipo. Na huku tunakoenda hata gospel singeli itakuwepo, kwa sababu ukisema singeli, singeli sio kwamba ni dhambi. Singeli ni muondoko wa nyimbo.
Unaposema gospel singeli, kuna nyimbo ushawahi kuisikia? Umeona, kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho tayari watu washakifanya. Okay, tuje katika hili swala la msanii wa gospel kuperform katika stage ambayo inatumika na wasanii wa Bongo Flava kama alivyofanya GOODLUCK GOZBERK katika jukwaa la Fiesta.
Unaposema kuperform katika jukwaa la Fiesta, hapo kwa mtazamo wangu naona hakuna tatizo. Lakini sasa swali ni kwamba amefata nini pale? Aidha amefatwa na pesa au ameenda kuhubiri? Kwa sababu unaposema mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mwimbaji ambaye anahubiri, sio mwimbaji anayetoa burudani. Pale alikuwa Alichokifuata ni pesa au ameenda kuwahubiria watu? Kwa sababu tumeona hata majuzi nani EFM wametengeneza jukwaa wakaweka wasanii wa Injili. Kwa hiyo tuseme watu wa EFM, na lile jukwaa ni jukwaa maalum ya watu wa Singeli. Tatizo sio
No, ile ni jukwaa, sio show ambazo zinakuwa na wasanii wa Bongo Flava mixing with wasanii wa Singeli. Jina lake ni Mziki Mnene, na hiyo haikuwa Mziki Mnene, ilikuwa ni kwamba kila goti litapigwa, kitu kama hicho. Haikuwa ni kitu kwa ajili ya mziki, haikuwa ni Mziki Mnene, lakini GOODLUCK ameperform kwenye tamasha ambalo jina ni Fiesta, ambalo linatumika na wasanii wa Bongo Flava.
kwanza kirefu cha Fiesta sio mziki wa Bongo Flava.
Yaani sipo katika kujua Fiesta maana yake nini, ni kwamba ni tamasha ambalo linatumika na wasanii wa Bongo Flava all years.
Lile kwa yeye, kwa binafsi yeye, ambacho ninaweza nikakisema ni kuangalia yeye alichokipata pale ni nini, kama nilivyosema awali. Aidha kilichomvuta ni nini? Amevutwa na hela anayopewa au ameenda kumtangaza Yesu? Kwa sababu hata baa unaweza kumtangaza Yesu. Haijalishi wewe umeenda baa, unaweza ukaenda baa ukakaa na mlevi ukamtangaza Yesu. Kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili ya watu ambao wasafi, amekuja kwa ajili ya watu wachafu. Kwa hiyo pale pale Fiesta kuna mtu huenda kwa ajili ya kuperform kwa GOODLUCK akabadilika, kwa sababu ule wimbo unasema nibadilishe.
Kwa hiyo anaweza akatokea labda ustazi kutoka msikiti wote akaingia hata element pale kutoa kuwalingania watu.
Ndio.
Nasikia kwako. Okay, kuna wimbo wa GOODLUCK GOZBERK featuring Ben Pol. Hivi ni sahihi kwa kuwa unaona msanii wa gospel kufanya collab na msanii wa Bongo Flava?
Kwa hilo mimi nadhani kwa mtazamo wangu sio sahihi, kwa sababu nuru na giza huwa havichangamani. Wale wameshirikiana ni connection. Na ninaamini huku kwa mziki wa Injili wapo waimbaji wengi ambao wangeweza kushirikiana nao. Kwa mtazamo wangu naona sio sahihi, labda sijui yeye alifikiria vipi kwa kumshirikisha yeye.
Okay, sawa. Twende sasa katika wimbo, nyimbo zako, album and everything. Nataka uni kidogo tupe ladha ya nyimbo zako hata mbili au moja ukatuimbia yoyote labda ambayo ni nyimbo ambayo single au kwenye album hivyo.
Albumu yangu kwanza nilivyosema ni ina nyimbo 7 ambao jina la albamu ni Mwambie Yesu.
Okay, sawa, tutakuja kokote. Nataka utupe kidogo ladha, utuimbie kidogo tusikie sauti. Inawezekana utakavyoimba itamsijuzi mtu kwenda kwenye hizo platform ambazo album inapatikana akadownload na vitu kaa hizo. Tunataka tusikie sauti, tusikie how you sound.
Okay, nitaenda kuimba wimbo ambao unasema Wakati wa Majaribu, ambao ndio wimbo tayari uko YouTube na ni wimbo ambao nimeshaufanyia video. Wakati wa majaribu si wakati wa kuanza kulaumu. Wakati ndugu wa majaribu ni wakati wa kuomba. Wakati wa matatizo si wakati wa kuanza kunung'unika. Wakati ndugu wa matatizo ni wakati wa kuomba. Umefiwa na mume wako kipenzi, badala ya watu kukutia moyo, wameinuka watu kukusimanga, etumemuua ulisi mali. Umepoteza kazi yako mpendwa, badala ya watu kukutia moyo, wameinuka watu kukusimanga, hata mke wako kakukimbia. Unapopita katika majaribu, si wakati wa kuanza kunung'unika, kwani kila jaribu nalopitia lina mlango wa kutokea.
Wakati wa matatizo si
Kusikiliza wimbo unaitwa Wakati wa Majaribu wa ShadrackMpama, na ni wimbo mzuri, of course mimi nimeupenda, na unaweza ukawa ni moja kati ya wimbo ambao ama ni kitu ambacho kitakusijuzu wewe mtazamaji kuweza kufata sehemu ambazo albamu yake inapatikana, ukadownload au audio zake ambazo pia zitakuwa kwenye website yetu ya Ngomo Media. Last question, nataka uliniambia kuhusiana na wimbo ambao umefanya kuhusiana na Magufuli. You doing gospel, sasa huku kwa Magufuli huku inakuwaje? How come?
Jambo la kawaida sana, kwa sababu unajua rais anapofanya vizuri anahitaji pongeza zake. Kwa hiyo hata rais huyu anahitaji kupongezwa, na watu ambao tunaweza kumpongeza ni sisi wananchi, mimi na wewe, wakiwemo waimbaji wa gospel, waimbaji wa bongo flava, mtu binafsi, watu wa aina mbalimbali, wacheza ngoma, mtu yeyote, kwa sababu ukiangalia toka tupate uhuru tumepata rais ambaye ni tunu kabisa kutoka kwa Mungu, na ndio maana kwa mapenzi yangu makubwa kwa mheshimiwa nikaamua kuimba huo wimbo.
Okay, umefanya wimbo wa hivyo, lakini kuna wasanii wengi sana wamefanya hivyo Bongo Flava. Hivi unafikiria kwamba wimbo wako unaweza uka penetrate na ukafanya vizuri katika hizo ngoma zote ambazo zimefanyika na wasanii wa Bongo Flava za kumsifia Magufuli katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Kwanza nisema hakuna wimbo unaofanya vibaya, nyimbo zote zinafanya vizuri. Sema ni mtazamo wa watu, kwa sababu we utaona hii ni nzuri, lakini kuna mtu mwingine hataona kuwa ile ni nzuri. Wewe utaipenda hii na mwingine ataipenda ile pale, kwa sababu kila mtu na jinsi anavyopenda, sawa? Kwa hiyo nyimbo zote zinafanya vizuri, isipokuwa ni mitazamo tu ya watu.
Where you put your album, I mean the platform, sehemu ambazo umeweka albamu yako, watu ambao wanaweza wakaenda waka download kirahisi zaidi wakasikiliza ngoma.
Audio unaweza uka download Video Boy ukapata albamu nzima ambayo ni ya nyimbo 7, na kwa video nimeweka wimbo katika channel yangu YouTube ambao ndo Shedy Online, Shedy Online, Shedy Online.
I mean Shedy Online, Shedy Online unaweza ukaandika ili kuangalia video, and we offer him to put his videos and audio in our website and Ngomo Media. Make sure you download the application through Google Play Store. Okay, wewe sasa wewe unapatikana vipi platform zako, Instagram account, YouTube account, if you have Twitter or Facebook?
Insta napatikana Shedy Elias na Facebook Shedy Elias, na kwa YouTube napatikana Shedy Online.
Okay, siku hizi bwana, the word is on Instagram. Just spell it very slow your name. Yani taja kwa herufi jina lako vizuri la Instagram, ili mradi iwe rahisi kwa mtu kuweza kukusearch, akakufollow, akacomment, akalike and everything. Shedy without underscore. Hamna underscore hapo, labda kuacha nafasi hamna. Underscore Elias, Elias. Okay, ni Shadrack underscore Elias. Shedy underscore Elias, apologize, Shedy underscore Elias, Shedy_Elias, Shedy Elias. Am I right? Okay, sawa. Neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakutazama kupitia Ngomo Media na watu ambao wataenda kudownload kazi zako na wasanii ambao wanafanya gospel as you did na wasanii wote wanaofanya music Tanzania.
Yes, nashukuru sana na nipende kutoa shukrani hata kwa Ngomo Media sababu ni channel ambayo tayari inapendwa sana, na nipende tu nikualike ili uweze kusikiliza nyimbo zangu ambazo zinapatikana YouTube channel yangu Shedy Online, na albamu ambayo inapatikana Video Boy. Ukidownload pale unapata albamu yangu ambayo ina nyimbo 7 kama nilivyosema. Nipende kukaribisha kama utahitaji tufanye huduma mimi na wewe. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, sio kwamba tuna kama wanavyofikiria watumishi wa Mungu mpaka sijui mpaka fedha mpaka nini. Sisi tunafanya huduma imradi injili iweze kwenda mbele. Tunamtumikia Mungu kokote na kuwa niko tayari kufika ili kuweza kumtumikia Mungu na kupeleka injili, iwe mjini iwe ni vijijini.
Wapo wale ambao hawatumii mitandao ya Facebook, Instagram wala YouTube. Ukitaka kunipata kwa namba ya kawaida unaweza ukanitafuta kwa namba ya 0676 810 888, 0676 810 888. Naitwa ShadrackMpama, ni mtumishi wa Mungu. Asante sana.
Okay, kwa kumsaidia YouTube channel yake inapatikana kwa Shed Online. Instagram as I said inapatikana kwa jina, unaweza ukasearch Shed Elias na jina lake kamili ni ShadrackMpama, anafanya gospel kama alivyosema. Albamu yake inapatikana katika website ya Video Boy, lakini sisi kama Ngomo Media tutamuofa kwa kuweka baadhi ya nyimbo zake na video zake. Kwa hiyo unaweza pia ukacheck kama ukadownload application yetu ya Ngomo Media kupitia Google Play Store ili uweze kupata albamu yake, ngoma zake and video aliyoweza kuifanya, kwa sababu sio ngoma zote kazifanyia video kwenye hiyo albamu yake. Nikukumbushe wewe ambao unahitaji kufanya video, wewe unahitaji kupiga picha kali, basi karibu katika ofisi zetu ambazo zinapatikana Jeti Lumo. Ukishuka pale Lumo utaulizia Sunset. Ukishafika Sunset basi ulizia Pongo Films. Hapo ndipo ofisi zetu zinapatikana kwa interview, kwa picha, kwa video and everything ambayo inahusu masuala ya kamera na masuala mengine ya interview na vitu kaa hizo. Langu jina naitwa Charming Charles, Instagram Charming Charles, na hii ilikuwa ni Msanii Kitaani Kwako, yeye ni msanii wa kitaani kwako ambaye tunakusogezea hapa katika channel yako ya Ngomo Media. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili tuweze kuwa sambamba, kuwa pamoja kwa kila ambacho kinakuwa uploaded ama uploaded kwenye YouTube channel yetu na kwenye website zetu ambayo ni Ngomo Media. Kwa application unaweza kudownload kupitia Google Play Store. Out.